Mimi ni mama, na kwa bahati nzuri wengi wa vijana niliowateua kina Nape hawa, wengi mimi ni mama kwao, wengi na uwezo wa kuwazaa hawa, wengi, na ndio maana nikapata uthubutu wa kuambia mkinizingua tutazinguana.
Mheshimiwa Rais, tukiwa tunaelekea kumaliza, kuna wakati ulisema wewe ni mama ukiwa unawapisha viongozi. Mimi ni mama, ukinizingua takuzingua. Wanakuzingua mama?
Mimi ni mama, na kwa bahati nzuri wengi wa vijana niliowateua kina Nape hawa, wengi mimi ni mama kwao, wengi na uwezo wa kuwazaa hawa, wengi, na ndio maana nikapata uthubutu wa kuambia mkinizingua tutazinguana. Na nadhani wanamsikia Zuhura, kila anayezingua Zuhura anafanya yake usiku usiku, wakiamka waliozingua hawapo. Kwa nadhani waliobaki wamenyooka, tunakwenda vizuri tu, tunakwenda vizuri.
Asante mama. Na zilizungumzwa zile falsafa zako nne, watu wangependa kujua nini hasa ilikuwa maono yako ukaja na zile falsafa nne kwa ufupi labda.
Falsafa ya R4 zilikuja kwa sababu wakati ule naingia chama, vyama vya upinzani, wananchi, moja kubwa waliloniomba wasema, mama unganisha taifa. Sasa ile sentence mama unganisha taifa ikanipa kuwaza sana. Nikawa najiuliza kwa nini watu wanasema mama unganisha taifa? Kuna nini? Wapi taifa limegawana? Kwa hiyo nikafanya kazi ya kusoma ile hali ilivyo, na nikasema sasa nadhani tunahitaji kukaa kuwa na falsafa ambayo si mimi peke yangu, sio serikali peke yetu, lakini vyama vya siasa na wengine na wengine tunaweza kuitumia hiyo falsafa na tukaweza kuliunganisha taifa na tukaenda mbele. Na ndio maana nikaja na ile falsafa ya R4, kwa maana ya kwamba reconciliation, na kama mlivyoona nilianza na mazungumzo na vyama vya siasa, kutengeneza kamati mbalimbali kuangalia hali ilivyo ndani ya nchi na vipi tunarekebisha, lakini resilience, kama tumekosana basi tustahamiliane, tuvumiliane, turudi tuzungumze, tusonge mbele. Lakini baada ya kusonga mbele tunachotegemea ni nini? Ni reforms. Tufanye mabadiliko sasa, tuende kwenye yale mambo tuliyokubaliana. Na reforms nadhani mmekuwa mnaziona, sheria nyingi zinabadilika, lakini pia hata reforms za kiutendaji. Na hizo reforms sio tu kwenye siasa au kwenye serikali, tunazipeleka kila pahali. Watu wajireform, wabadilike ili tujenge nchi upya, na ndio ile ara ya mwisho rebuilding, ili tujenge taifa letu upya. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawashukuru Watanzania, ile falsafa imepokewa, vyama vya siasa vimepokea, tumezungumza, tumekubaliana, kuna ambayo hatukukubaliana, tunavumiliana, hivyo hivyo tunakwenda. Kama alivyosema Mheshimiwa Nape, mabadiliko ni lazima yatokee, yametokea. Wanataka maandamano, fine, haya fanyeni. Ambia nyinyi vyombo vya ulinzi na usalama, walindeni, wasindikizeni mpaka wanapofika, waachieni waseme wanayosema. Wakifika hakikisheni wanatawanyika vizuri, hakuna kugombana, hakuna kufinyana, na nadhani yanatokea, na ndio mambo ambayo tulitaka. Lakini pia kwenye issues kubwa za kitaifa tunakutana wote, vyama vya siasa, ma NGO, taasisi zisizo za serikali, wadau wa maendeleo, tunakutana, tunazungumza na tunakubaliana the way forward. Mimi nahisi hilo linanisaidia zaidi, na ni ile inclusion mmoja aliuliza, alizungumzia inclusion, linanisaidia zaidi kuwashirikisha wengi zaidi katika kufanya maamuzi ya kuendesha nchi. Sio kwamba nisingeweza kujifungia peke yangu na kuamua, ningeweza tu na mamlaka hayo, lakini kama ninavyosema kila siku, hakuna mwenye warrant ya kuown nchi, hakuna. Nchi ni yetu sote. Kwa maamuzi ya kuendesha nchi hii Lazima tushirikishane ili yanapotokea huko mbele, kama mazuri kama mabaya, nasema tulishirikishana na tuliamua wote. Ukiamua peke yako linakuishia mwenyewe peke yako. Kimkishirikishana, hata wakisema tulishirikishana na tuliamua wote. Kwa hiyo mimi nahisi kushirikisha ndiyo approach ambayo nimeichagua kuendesha hii nchi, na nadhani inanisaidia. Yanayofanikiwa haya ni kwa sababu tunashirikishana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, watu wangependa tuendelee na mazungumzo haya, lakini muda umekwenda sana na tunabidi tumalize. Ukiwa unamalizia, una miaka miwili kuelekea uchaguzi mkuu, tueleze tunaona nini sasa, tutarajie nini katika kipindi kilichobaki kabla ya uchaguzi mkuu?
Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu na mwaka huu tunaanza chaguzi za serikali za mitaa. Wito wangu ni ule ule kwamba na leo tuko kwenye siku ya wanawake duniani hapa, wanawake wajitokeze kwa wingi kwenye chaguzi kuanzia serikali za mitaa, twende tupambane huko, kwa sababu moja, amesema nadhani mwenyekiti wa bodi ya Mwananchi Communication kwamba research zinaonesha taasisi ambazo kwenye uongozi kuna wanawake wengi, mafanikio yanakuwa makubwa zaidi, yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo kama tutaingia kwenye nafasi nyingi zaidi, wanawake na sisi tutaingia huko chini kwenye ngazi za madiwani, serikali za huko miji, mitaa, kama wanawake watakuwa wengi, watakuwa wana fursa ya kusema mambo yanayowahusu. Tunakwenda kwenye ziara, unakuta serikali imepeleka pesa, madiwani wengi wao wanaume, au kamati gani huko wengi nao wao wanaume, wamekaa wanasema sasa hii hela imekuja tunakwenda wapi? Wanaamua tukajenge kitu wapi kule, lakini hicho kitu unakwenda kimejengwa pale ambapo wananchi wako mbali nacho, hawana matumizi nacho. Lakini wanawake wangekuwepo, wangesema hapana, badala ya hiki nadhani shida yetu ni hiki kuliko hiki. Kwa hiyo na tumeona mifano kwenye TASAF kwa mfano. Kwenye TASAF kule ni 50-50 wanawake na wanaume, na maamuzi yanayotoka katika miradi ya TASAF ni perfect. Unakuta mradi unafanywa pahali ambapo kweli umetakiwa huo mradi. Lakini hata kwenye mabaraza ya madiwani wale wanaochaguliwa maeneo yao, lakini zile nafasi maalum ambazo zinaingiza madiwani wengi zaidi wanasaidia sana kufanya maamuzi ya pesa zinavyokwenda, kitu gani kijengwe wapi au upande upi. Kwa hiyo kwanza ningewasihi wanawake wajitokeze wengi sana kwenye serikali za mitaa. Lakini tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu kule sasa, na kule nako tunawahitaji wengi zaidi. Mwenyekiti ameniambia hapa kwamba amecheki baraza langu lina wanawake 8 au 9 na angependa huko mbele iwe 50-50. Sasa mimi ningependa zaidi iwe 50-50, lakini sio kwa seko 50-50 tu, wale wenye uwezo ambao tutaweza kwenda nao, wenye uwezo ambao tutaweza kwenda nao, tushirikiane, tufanye nao na waoneshe kwamba kweli kuna delivery. Sio tu kujazana kwa sababu tunataka 50-50. Hapana, 50-50 with delivery, sio 50-50 peke yake. Kwa hiyo mimi ningeomba wanawake wajitokeze sana, lakini jengine ambalo nataka kuomba, nchi ikiwa na amani na utulivu, Mwenyezi Mungu anashusha baraka ya kila jambo, kila jambo. Kwa niwaombe sana watu tuendelee kuweka utulivu na amani katika chaguzi zetu hizi, twende vizuri, ushindani ufanywe kwa halali, tuweke amani, tuweke utulivu ili Mungu naye atushushie baraka zake, tupate viongozi wema ambao tutashirikiana kuiongoza nchi hii au kuiendesha nchi hii. Huo ndio wito wangu kwa wananchi, lakini hasa wanawake. La mwisho kabisa, kama huna swali.
Ukimaliza Mheshimiwa Rais, mimi nitakuwa naelekea kufunga.
Haya.
Yes.
La mwisho kabisa nalotaka kusema ndugu zangu, Kwa bahati nzuri nililisema hili Norway, tunapozaliwa wote tunakuja hali moja. Hakuna anokuja na nguo mkononi wala anokuja na kitu kashika mkononi. Wote tunazaliwa hali moja, na ndipo tunapojulikana huyu mwanamke huyu mwanamume, jinsi tunavyotoka, si ndio? Lakini hakuna shape ya kichwa ambapo ukitoka na hiyo shape pale pale unajulikana ana akili huyu au hana akili huyu. Akili ni vile unavyozitumia. Mwanadamu wote aliyeumbwa na Mungu ana karama Mungu amempa. Inategemea makuzi yanavyoendelezwa na anavyoona mambo. Kwa hiyo nataka niseme tusidharauliane. Kila mwanadamu akijengewa uwezo anaweza kufanya chochote kile. Chochote kile. Kwa hiyo tuendeleze watoto wetu. Tuendeleze watoto wetu wa kike, tuendeleze watoto wetu wa kiume. Wote wanaweza kufanya wonders katika nchi na katika ulimwengu huu. Asanteni sana.
Asante sana mama, na kwa kauli hiyo inadhihirisha kabisa au ushawishi tu wanawake, wanaume na unashawishi na wavulana na wasichana. Kuna mtoto wa dada yangu anaitwa Jeden pale Mwanza Kiseke. Siku moja akanipigia simu kupitia kwa mamake mkubwa. Anamwambia, mwambie anko si huwa anaonana na Mama Samia, akikumbuka mahojiano tuliyofanya Dodoma miaka miwili iliyopita. Mwambie basi kuna tumbili huwa wanakuja kwenye bati hapo wanatusumbua. Kwa mzigo ndio uliokuwa nao Mheshimiwa Rais, kwamba umeaminiwa mpaka na watoto wa miaka 7 yuko darasa la pili anaamini kwamba rais aje amondoe tumbili. Tunawashukuru sana Mheshimiwa Rais. Kufikia hapo tumefikia mwisho wa mahojiano yetu, muda haukutosha kwa wasomaji wetu, kwa sababu kulikuwa na mambo mengi ambayo tungeweza kuzungumza. Tafadhali fuatilia magazeti ya Mwananchi na The Citizen. Siku chache zijazo, tarehe 19 mwezi wa 3, Mheshimiwa Rais atakuwa anafikisha miaka 3 ofisini. Kwa hiyo tutakuwa na toleo maalum la kuelezea zaidi hadithi yake ya maisha ambayo ina inspire kila mtu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kushiriki nasi pamoja na ratiba yako ngumu. Asanteni sana, tunawatakia kila la heri katika majukumu yako Mheshimiwa Rais, asante sana.